Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Mange Kimambi kuja na kutoa ushauri kuwa Hamisa Mobetto na DIAMOND Platnumz kama kweli majibu anayo lawyer na wao sasa hivi issue imeshakuja kwenye mitandao ya kijamii, basi kama vipi wafanye tu kitu kwamba waende South Africa wakapime DNA ili waje waposti kama kweli Hamisa anajiamini kwamba mtoto ni wa DIAMOND Platnumz, au kama vipi waende Kenya wakapime DNA alafu waje waposti kama Tanzania hairuhusu DNA kupostiwa mitandaoni. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi huyu akaja akasema kwamba Mange, kuna vitu tumia akili yako ya kuishi Marekani. Wewe mpaka DIAMOND Platnumz anaweka vijembe hivyo, kwa nini hapo mwanzo akuviweka? Hapo lazima DIAMOND Platnumz kampima huyo mtoto kimya kimya, ndio maana hata kaanza kumkataa hadharani, japo hajasema kabisa ila inavyoonekana anamlenga mtoto wa Hamisa na kuwa alimpima DNA na majibu yakatoka mtoto sio wake. Ndio maana hivyo vijembe anaviweka. Sasa vinasababishwa na nini? Anasema tatizo DNA za wabongo wanatoaga majibu, wanataka tu watoto wasikataliwe wasio machokola, ila ukweli huyo mtoto atakuwa akapimwa tena DNA kimya kimya, maana huyo mtoto alikuwaga anaenda kwa DIAMOND Platnumz, atakuwa kashafanyiwa mambo na majibu yakawa ni kweli DIAMOND Platnumz sio wa kwake. DIAMOND akaamua kuyasambaza majibu kwenye familia yake. Kwa herini. Pia akaja akasema hiyo ndo sababu tunaambiwa umaarufu ni wako, sio wa mtoto wako. Fanya juu chini uwa protect watoto wako from social media. If I was famous, hata nikijifungua hamna mtu ningemwambia. Wangeshangaa tu, mbona umri unaenda huyu dada hana mtoto, kumbe tayari nina timu ya mpira. Siku hizi taarifa za mimba zinasindikizwa na maternity shoot. Anasema it's like we feel we owe an explanation to people like yeah, I'm fertile. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama DIAMOND Platnumz kaamua mtoto awe wake au sio wake, hamtaki, hatakubali kwenda kupima hizo DNA huko South Africa, Kenya wala Marekani na au mahali popote pale duniani. Anasema lengo litakuwa kumtesa tu Hamisa. Kama DIAMOND Platnumz kaamua awe kwamba mtoto awe wake au sio wake, hamtaki, basi hatakubali kwenda kufanya hizo DNA. Mange Kimambi acha uongo. Anasema Khloe Kardashian hakutaka kabisa kufanya DNA, ikabidi mama Kris aite dokta watoto wake wote wafanye DNA. Khloe afanye pia, japo alisema yeye hajali, anajua babake ni Kardashian, na ilionyesha kwenye Keeping Up to the Kardashian. Mwingine akaja akasema kwamba mimi ninavyoona walivyoenda kupima mtoto kwamba akakuta sio wa DIAMOND Platnumz, ila kwa sababu tayari Hamisa aishaambia umati kuwa wa Watanzania kuwa DIAMOND Platnumz DYLAN ni mtoto wake, so akamuomba DIAMOND asiseme, wakaandikishiana kwa wakili. Ndio hayo makaratasi yako kwa wakili, sio DNA. Na ndio maana wote wanashindwa kuongea, lakini DIAMOND Platnumz inaonekana mdomo unamuwasha kusema, ndio maana anaanza kuposti utoto wa mfumbo. Sasa kwamba kwa akili yako unaamini DIAMOND Platnumz angekubali kukaa kimya juu ya hiyo issue? Yaani Hamisa Mobetto amuombe DIAMOND Platnumz anyamaze na DIAMOND akubali? What does DIAMOND Platnumz get in return for his silence? Mwingine akaja kusema kwamba Watanzania bwana, kwani DIAMOND Platnumz, kwani kama ni wa DIAMOND Platnumz au sio wa DIAMOND Platnumz, nyie inawahusu nini? Nyie wenyewe mnawajua baba zenu halisi. Anasema kajambeni mbele huko, mwacheni Hamisa Mobetto na maisha yake. Mnatafuta pa kumshusha, mmekosa, sasa mnataka kumtumia mtoto kudadadadadeki ndegere, ndegere nyie. Mwingine akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema kwamba yani mtoto wangu, DNA yangu, mtoto wangu na baba yake, halafu majibu nisomewe, halafu yabaki kwa lawyer. Kwa muda gani na kwa nini yabaki kwa lawyer?
Hapa mwingine pia akaja akasema kuwa mwenzenu ni kitu kimoja najiuliza, hivi kweli Diamond Platnumz ajue mtoto sio wake na akae kimya? Anavyopenda kutrendi si angeshasema ukweli? Okay, huwa tunasema Diamond Platnumz hapendi jinsi Hamisa Mobetto anavyozidi kupanda chati tangu achane. Pengine alitegemea Hamisa Mobetto angedoda, ila ndo kwanza anazidi kupasua anga. Sasa hii ya DYLAN si ndo ingekuwa chance ya kumshusha Hamisa? Seriously guys, najiuliza sana, sielewi kweli Diamond Platnumz ni wa kumwacha Hamisa Mobetto? I get away with a big lie like that. Mwingine pia akaja akasema kwamba na mbaya zaidi yule Nillan wa Zari Boss Lady akamfanana sana na Ivan. Kabisa. Mbona watu hamsemi? Ni kwa vile mnamwogopa Zari the Boss Lady na wanaona bora wamgandamize Mtanzania mwenzao ili wamharibie kwa upande mwingine. Kwamba ili kumharibia na kwa upande mwingine wamefanikiwa. Ukitaka kuamini hilo, angalia mfano Zuchu, hakuna anayempenda kabisa. Soma komenti za waja uone jinsi Watanzania walivyo na mademon kwenye mioyo yao. Always hawapendi mtu miongoni mwao afanikiwe. Hakuna jema ndani yao, wamejaa uchungu na makasiriko. So sad kiukweli. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi bado na kupinga issue hapo sio DNA. Anasema ili kufanya watu wanyamaze. No, kwamba issue hapo sio DNA, kufanya watu wanyamaze. No, issue ni roho mbaya za waja tu. Mbona hata yule Nasibu Junior walimpa mababa wengi tu hadi watu wakamkomalia ni wa Mwijaku. Matusi kibao walimtukana walitukana zidi ya mtoto. Wadawa yao ni Hamisa kupeleka watu mahakamani kuwashtaki ili walipe fidia, wasionee mtu huruma. Anasema wangempeleka Mpoki na Dina na wengine wote, wangefyata mkia wao walivyofanya kama wao walivyofanya kwa Tanasha Donna. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.